Tatizo ya mila. Mila ni kitu ambacho cha asili kwanza.
Sababu ni kama vile mila zetu, naona kama kipindi hiki wazee wetu hawapo tayari kwa kutuonyesha sababu, na hata na sisi tunashindwa kujua sababu ni ipi ambao wenyewe wameshindwa kutuonyesha sababu gani. Sisi ni watu ambao tumekulia humu kambini mpaka sasa hivi hatuna lobonga.
Mwana wa vijana wa sasa hivi, wewe ukimwambia kitu yeye atakwambia ni mambo ya zamani hayo.
Chiki mtazamaji wa The JoFa Media Chazi Msambi Lengelela bana. Nimeingia hapa Kariakoo, ndio jinsi wanavyoita wakaji wa Nyarugusu. Swali ni moja tu. Ehe, awali watoto walikuwa wakifichwa kutoona maiti. Maiti ikipita wanaingizwa ndani. Akienda tohara mtoto alikuwa akichungwa na mzee. Lakini sasa hivi yote hayo hayapo eh. Mtoto mdogo unakuta anakwenda anaonyesha kaburi kidole, na kipindi hicho tulikuwa tunaambiwa hairuhusiwi. Umeona kitu kama hicho. Hata wakati akupata dina, kuna watoto wanaanza kunawa kabla wazazi wao. Jana tulikuwepo Otroa, leo tumeingia hapa Kariakoo. Nakutana na I say watoto wa awali, vijana wa sasa. Napiga nao story, watu waambie nini sababu maadili kuporomoka. Je, mmomonyoko wa maadili unasababishwa na utandawazi, malezi mabaya kwa watoto, au tuseme mwingiliano wa makabila? Mimi ni Charles Msambia. Moja kwa moja hapa nakutana na Tinga Pong Alex, mfanyabiashara nguli sana katika jiji la OM maarufu kama vile Kombe Muyambe, na unaondoka. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Salama kwema.
Wewe mwanetu nani?
Alex Chinga Ponga.
Okay. Okay, swali ni moja. Kipindi wakati mnakuwa maiti ikiwa inapita wanaipeleka malaloni, walikuwa wakiwaficha ndani. Lakini sasa hivi vyote hivyo havipo. Nini sababu?
Sababu ni kama vile mila zetu, naona kama kipindi hiki wazee wetu hawapo tayari kwa kutuonyesha sababu, na hata na sisi tunashindwa kujua sababu ni ipi ambao wenyewe wameshindwa kutuonyesha sababu gani. Sisi ni watu ambao tumekulia humu kambini mpaka sasa hivi hatuna lobonga, ile sehemu ya kukutana wazee pamoja na vijana, ili wao natuambia zaidi ya mila zetu.
Oh, unataka kusema wazee na wenyewe wamechangia mila kuporomoka?
Wamechangia kabisa. Sababu gani? Wenyewe ndo wangeweka ile lobonga ili na sisi wa vijana tu tunakutana pale kwa ajili ya kusikiliza maneno yao kabisa.
Lakini wanasema kwamba watoto wa sasa hawakubali tena. Wanakuwa wanawaambia wazee yashapitwa na wakati hayo. Vipi hapo? Labda hilo neno ndo ambalo linasababisha na wenyewe washindwe kufanya hivyo. Unakuta kijana ambiwa na mzee wake, "Oh, tulia kwanza hapa kuna maneno mawili tunataka tuzungumze." Mara anasema dingi yashapitwa na wakati hayo. Mama yake akimwambia, mara unakuta wanamuita bin kubwa, vipi wewe tulia tu mama. Labda hayo ndo anachangia wazee kutofanya hivyo na kutojikita sana kwa kuweza kuwapatia watoto moral mzuri.
Sawa, unapojua sisi kipindi tulivyoingia humu kambini kuna tatizo ambayo iliyotokea ya shirika ambayo iliyo haki ya watoto. Najua kama ilikuwa shirika gani mwaka gani ule wa haki ya watoto, mtoto ana haki.
Mtoto ana haki.
Ndo sisi kipindi tuliingia, baada ya kuambiwa hivyo tukasikia kwamba tukaona na mila ikaanza kupotezea hapo
Hadi ikafikia hatua mtoto haruhusiwi kupigwa fimbo tena shule.
ikatokea hilo.
Kwa hiyo mashirika na yenyewe yanachangia.
Yanachangia sana. Ingekuwa vizuri warudishe mila zetu kwa jinsi tunavyo
Yale mashirika yapunguze itikadi zao.
itikadi zao. Ni kweli.
Okay, mtazamaji wa The Jofa umesikia Alex Chinga Ponga. Yeah. Nakutana na kiongozi mwingine hapa, shaupiga mwingi. Habari ya saizi baba?
Salama, tunashukuru Mungu.
Mambo yanaenda. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Mchumbe.
Musa Mchumbe, umesikia jinsi alivyosema Alex Chinga Ponga. Vipi, unakubaliana naye au wewe utakwenda tofauti kidogo?
Alivyoongea Alex ni vizuri tu, lakini sasa kuna utofauti kidogo ambapo Alex ameuchanganya pale. Tatizo ya mila, mila ni kitu ambacho cha asili kwanza, na Alex ameongea pale kusema ya kwamba mila watu wamejichanganya, wazee wamejichanganya. Si Si wazee ambapo wanajichanganya, lakini wa vijana ndo wanajichanganya na wakati. Kwa maana vijana wa sasa hivi, wewe ukimwambia kitu yeye atakwambia ni mambo ya zamani hayo. Na kwa sababu hiyo ni mambo ya zamani, wazee nao wameshindwa kufanya kuhamasisha watu wa vijana ili kuwadhibiti. Lakini ninavyoona mimi mwenyewe ni sisi vizazi ndo tunasababisha watoto kutokushika mila yetu. Kwa nini? Hakuna shirika ya kimataifa ambayo inaweza ikafanye mila na desturi kwa mtoto wangu mimi. Ina maana kama mtoto wangu akiharibika kimila, ina maana hata mimi mwenyewe nina support yale mtoto anayoyafanya. Mfano, kuna mavazi ambapo mtoto hawezi akatoke nayo katika mbele ya macho ya baba au macho ya watu wengine tu. Lakini mtoto anatoka kwao na hiyo nguo, akikutana na mzee mwingine, huyo mzee hana budi ya kumkaribia, kwa maana ametoka na ile nguo kwa baba yake. Ina maana sisi wazazi ndio tunachangia watoto wetu kuharibika. Na kuna swali lile la kwanza la kusema eti zamani watoto hawakukuwa wanaona maiti, watoto hawakukuwa wanaonyesha kwenye vidole vyao kwenye makaburi. Ile ilikuwa mila yetu, na mila mtu huwa anafunzwa na babaye. Kuna mida ya kama vile za jioni jioni, baba anafanya mikutano na watoto wake, au chakula cha jioni. Zamani mtoto alikuwa anakaa pamoja na baba akimuuliza baba histori, lakini sasa hivi hakuna muda wa mtoto anaweza akakae na baba yake kwa kumuuliza mila. Na ukikuta hata kwenye mafamilia yetu watu wanashindwa hata kuhesabiana jinsi mababu zao wanazaliwa. Na hayo yote ni sababu ya wababa kwanza hawakai pembeni na watoto ili kuwapa maadili ya familia zao.
Wameshindwa kumiliki watoto wao.
Wameshindwa kumiliki kabisa watoto.
Wanachosema kwamba eti makanisa, mwingiliano wa makabila, mashirika ndo ambayo yanakuja kuharibu zaidi, hapo ni danganya toto au wanataka tu wana wenyewe wazingizie hiyo nafasi?
Hakuna kanisa au shirika ambayo inaweza kudanganya mtoto. Hiyo ni uongo. Kwa nini nasema uongo? Mtoto ni wa kwangu kwanza mimi. Nina haki ya kumcharaza ule mtoto fimbo mimi mwenyewe kama baba mzazi. Unaona? Lakini sasa wakati mtoto anapocharazwa fimbo, baba mwingine au mzee mwingine anamwambia yule mtoto, mimi nimemkosea haki. Wakati mimi natafutia mtoto wangu maadili mazuri. Kama mimi nililelewa kwenye maadili ya mzuri, nilipigwa fimbo na baba, nikapigwa magoti na baba, lakini hakuna baba mwingine ambaye alifika pale akamkemea baba. Kwa maana wale wote wazee wa kijiji walikuwa na maadili haya mamoja. Najua hapo. Lakini kanisa, shirika, mambo ya shirika na mambo ya kanisa ni mambo ya wazazi tu kushindwa kuwaweka watoto wao chini tu.
Asante sana, Mungu akubariki. Okay. Ewa, na hapa kuna mtu mwingine hapa. Kijana.
Naam kaka.
Vipi?
Safi, labda
Mmeshutumiwa sana bana, vipi? Hebu waeleze kwanza kitu kimoja. Je, ni kweli nyinyi mmekuwa washindikana?
ni tabia ya mtoto mwenyewe tu basi.
Ni tabia mtoto mwenyewe. Kwa hiyo wewe mpaka kufikia wakati huo wago na uheshimu sana wazazi wako.
Hiyo ni lazima. Sio ombi.
Kwa hiyo uwezo ukanawa kabla ya mzazi wako?
Hapana.
Hapana, eh? Lakini ushawahi kwenda kwa makaburi?
Naendaga.
Unaendaje? Mwanzo ulikuwa mwaka gani?
Sikumbuki.
Hebu waambie wote wanaokutazama, je, kweli maadili yameporomoka kwa upande wenu au?
Maadili yameporomoka sana tu.
Nafikiri nini wakifanye watu ambao wanalingana na umri wako ili warudi vizuri na wazee waseme kwamba eti katika kizazi hichi kwa kweli watakuwa na mababu wazuri, hata au watoto hawa watoto wetu watalelewa vizuri na wenyewe.
Kama mzee alivyotanguliza kuongea hapo, ni yani baba wa mzazi tu, baba wa mtoto ndo kuelimisha mtoto wake vizuri basi.
Okay. Hewa na mtazamaji wa The JoFa, mimi ni Chazi, hatujamaliza, tunataka tupate kihini sababu kubwa ilikuwa ni nini? Mengi umekwisha yasikia eh? Mimi ni Chazi Msambia, nilikuwa hapa Kariakoo. Tunakwenda sehemu nyingine. Alamsiki.